Wakakubali, na leo tunavyozungumza Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa AKA ameisaidia Simba kwa maoni yake akiwa kwenye nafasi hiyo ambayo ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Simba itaenda kumtumia Chama kwa sababu ya Engineer Hersi Said alishawahi kupendekeza, lakini hakukusudia kwamba imsaidie Simba tu, alikusudia kuisaidie vilabu barani Afrika ambavyo vilikuwa vinapata mkwamo. Ukimsajili mchezaji kwa sababu alikuwa anacheza timu fulani ambayo iko kwenye mashindano, basi wewe huwezi kumtumia. Ni kwa sababu pia mfumo wa usajili kana watu wakaichukulia Simba ambayo tunaizungumza imepasuka mara sita mfululizo na Yanga, imepoteza kombe mara nne mfululizo la ligi, inaonekana ndani haijakaa sawa, lakini inapoenda kwenye mashindano ya kimataifa Simba huwa inabadilika. Kwa hiyo watu Simba wasichukulie Simba kwa sababu dhidi ya Stade Malien ilifanya vibaya, dhidi ya timu kutoka Pedro pale kutoka Angola nayo ilifanya vibaya, wakasema bwana imeishia hapa. Mimi kwa Simba mimi nasema bado haijaishia hapa kwa sababu ya tabia ya vilabu ambavyo vina ushindani huwa vinaweza kabadilika wakati wote, hasa kwenye timu kubwa. Unaweza ukashangaa ni Tunis nyumbani kwao wakapata ugumu, Simba kapata sare, baadaye akarudi akatengeneza momentum, mechi ambazo walipoteza ugenini wakatumia nyumbani, pointi pointi pointi, ukashangaa Simba amerudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo yale ambayo Simba ashawahi kuyafanya kwenye mashindano makubwa ndiyo ambayo yanatupa ujasiri, lakini Yanga nao sasa
Kweli hapa Lugano miongoni mwa watu hatari kweli kweli. Upo vizuri mzee?
Safi, mambo yanakwendaje?
Tunashukuru Mungu. Vipi kwa upande wako?
Ah, bwana, hakuna siku ambayo natamani ipite bila kumshukuru Mungu. Yani kumshukuru Mungu ndo kitu ambacho natamani kiwe cha kwanza yani kwenye maisha yangu yote, yani kumshukuru Mungu kwa sababu kama uko hai una afya, ukifikiria tu kidogo, jiongeze kidogo kwamba kuna watu ambao wako hospitalini sasa hivi, kuna watu ambao sasa hivi hawako katika hali ambayo niko nayo mimi sasa hivi, yani wanapata ajali au wakafanya kitu chochote kile ambacho kimembadilisha maisha yake ambayo alikuwa nayo mara ya kwanza. Lazima utabakia kusema Mungu asante kwa sababu umeepushwa na mambo mengi. Yale yaliyompata yule inawezekana pia hata mwenyewe yangekupata. Kwa namshukuru Mungu niko sawa, mambo yanaendelea vizuri.
Sawa. Clatous Chota Chama amesafiri na Simba kuelekea Tunisia, mchezo wao dhidi ya de Tunisi. Lakini kumekuwa na pressure ambayo inaendelea hivi sasa kwamba huenda Clatous Chota Chama akaukosa mchezo huo wa kimataifa. Kuna ukweli kiasi gani?
Of course kuna taharuki ambayo imeibuka kuhusiana na safari ya Chama kuelekea Tunisi, kwenda kucheza na Tunis kwamba hatashiriki kwenye mchezo kwa sababu ametoka kucheza mashindano ya CAF Confederation Cup. Kumbuka alikuwa anacheza na Singida, alikuwa kwenye timu ya Singida Black Stars ambayo pia mpaka dakika hii bado iko kwenye hatua ya makundi. Kusajiliwa inakuwaje? Watu wana hofu kwamba Chama hataweza kucheza. Mi ni watoe hofu kwamba Chama atacheza kama tu kocha mwenyewe Steven Barker ataamua kumtumia Chama kuona ana potential kwenda kuisaidia timu, ana nafasi ya kucheza kwenye mchezo huo. Mwaka 2025 mwezi Januari kwa kupitia Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa Yanga ambaye pia ni mwenyekiti wa shirikisho la vilabu barani Afrika kwa maana AKA, alipeleka pendekezo CAF kwamba bwana, tunaomba mchezaji ikiwa kama dirisha dogo anaweza kaama, kusiwepo na vikwazo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walishawahi kupata vikwazo mara baada ya kusajiliwa timu A kwenda timu B akashindwa kwenda kucheza mchezo mwingine kwa sababu ile timu ilikuwa kwenye hatua hiyo hiyo, lakini ameacha na hiyo timu, timu nyingine inamhitaji kumsajili. Ukisema ukienda kwenda kucheza timu nyingine ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo pendekezo hilo likatoka kutoka kwa AKA ambapo Engineer Said ndiye rais wa AKA akapendekeza kwa upande wa CAF, yani chama cha vilabu, shirikisho la vilabu barani Afrika likapendekeza, ambaye mwenyekiti wake ni Engineer Said kwamba tuondoe hiki kikwazo ambacho kinapelekea mchezaji hawezi kutoka timu A kwenda timu B. Wakaandika kabla ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kilipendekezwa, CAF wakakubali, na leo tunavyozungumza Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa AKA ameisaidia Simba kwa maoni yake akiwa kwenye nafasi hiyo Ambayo ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Simba itaenda kumtumia Chama kwa sababu ya Engineer Said alishawahi kupendekeza, lakini hakukusudia kwamba imsaidie Simba tu, alikusudia kuisaidie vilabu barani Afrika ambavyo vilikuwa vinapata mkwamo. Ukimsajili mchezaji kwa sababu alikuwa anacheza timu fulani ambayo iko kwenye mashindano, basi wewe huwezi kumtumia. Ni kwa sababu pia mfumo wa usajili wa kusajili wachezaji ulikuwa una tarehe 31 Januari na tarehe 30, ilikuwa tarehe 30 Julai ndio ilikuwa mwisho. Sasa hivi wame extend. Kwa hiyo usajili unaanza tarehe 30 Januari mpaka tarehe 30 Februari. Na mwezi wa saba pia wameongeza hivyo hivyo. Kwa kuna wigo mpana wa kusajili wachezaji hao kila napoingia dirisha dogo. Kumbuka pia kipindi cha nyuma wachezaji ilikuwa sio rahisi kwa sababu ligi nyingine kwa yani ligi zinaisha tofauti tofauti. Nyingine inaisha labda mwezi wa tano, mwingine wa tisa. Kwa hiyo kulikuwa na hakuna uniform ya kuwa na makubaliano pamoja katika mtiririko mmoja. Kwa sasa hivi Chama yuko tayari kabisa kwenda kuichezea Simba kwenye mchezo endapo mwalimu akiamua. Ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo yamefanyika 2025 mwezi Januari mara baada ya AKA chini ya Engineer Said kupeleka pendekezo ambalo likakubalika, na sasa Simba wanaenda kunufaika na pendekezo hilo ambalo Chama linaenda kumnufaisha kabisa, na Simba wajipige kifua mbele kwamba Tanzania kwa kumpata mtu ambaye ni mwenyekiti wa AKA alipendekeza ile swala na alienda kuwanufaisha wao. Kwa wafurahi uwepo wa Engineer Said pale AKA.
Wangemsikia Chama kwenye bomba kwenye hii mechi ambayo inakuja.
Ya manake hata wenyewe inawezekana kushawishika kumsajili Chama, waliona kwamba kuna uwezekano kwa sababu kanuni iko wazi kwamba tunaweza kumtumia. Lakini kama ingekuwa kuna ugumu huo wangefikiri kwamba bwana Chama mwenyewe kwenye mashindano hawezi kutumika, tuachane naye. Lakini huo mwanya ambao Engineer Said aliupambana akiwa kwenye nafasi yake ndio huo mwanya ambao umemsababisha Chama akawe miongoni mwa watu ambao Simba wakamfikiria na akaona anaweza akawasaidia, wakamchukua na anaenda kutumika mbele ya safari.
Sawa, michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wa viongozi kwa Simba wamekuwa na lawama kubwa sana. Tushuhudie kitu kikubwa kutoka kwa uongozi wa Simba wanapoziendea mechi hii za kimataifa, ama kuna kuwa na utofauti gani upande wa uongozi wa Yanga na wa Simba wanapoziendea hizi mechi za kimataifa?
Ya, kwa upande wa Simba tuwaheshimu. Kuna watu ambao wanaweza kawadharau Simba kwa sababu ya mechi mbili zilizopita hawakufanya vizuri, lakini kwa Simba tumeona hata katika msimu uliopita, sawa eh? Msimu uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika Simba tulikuwa naiona kama sio timu bora na kitu hicho unaweza ukazungumzia Simba kwamba sio timu nzuri ni kwa sababu tu ilifungwa na Yanga, ndio kigezo ambacho kiwa kinazungumzwa. Lakini Simba ilikuwa ni timu bora, ile ilikuwa na baadhi ya mapungufu. Na sasa kuelekea kwenye mashindano haya, kwa maana kwenye mashindano haya mwendelezo wake ambao anaenda kucheza na Tunis, uongozi wa Simba unafahamu spirit ya wachezaji. Hata ukimsajili mchezaji mgeni akienda kucheza ndani ya Simba, kuna hali inampa taarifa kwamba hii timu ni ya ushindani katika mashindano haya, kwa lazima ufanye kazi ambayo inaendana na mashindano haya na ushindani wake. Sio kama unanielewa? Kwa hiyo inawezekana watu wakaichukulia Simba ambayo tunaizungumza imepasuka mara sita mfululizo na Yanga, imepoteza kombe mara nne mfululizo la ligi, inaonekana ndani haijakaa sawa, lakini inapoenda kwenye mashindano ya kimataifa Simba huwa inabadilika. Kwa hiyo watu Simba wasichukulie Simba kwa sababu dhidi ya Stade Malien ilifanya vibaya, dhidi ya timu kutoka Pedro pale kutoka Angola nayo ilifanya vibaya, wakasema bwana imeishia hapa. Mimi kwa Simba mimi nasema bado haijaishia hapa kwa sababu ya tabia ya vilabu ambavyo vina ushindani huwa vinaweza kabadilika wakati wote, hasa kwenye timu kubwa. Unaweza ukashangaa ni Tunis nyumbani kwao wakapata ugumu, Simba kapata sare, baadaye akarudi akatengeneza momentum, mechi ambazo walipoteza ugenini wakatumia nyumbani, pointi pointi pointi, ukashangaa Simba amerudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo yale ambayo Simba ashaye kuyafanya kwenye mashindano makubwa ndiyo ambayo yanatupa ujasiri, lakini Yanga nao sasa hivi wameingia kwenye rhythm nzuri, hasa kwenye michezo ya kimataifa. Tumeona msimu uliopita, kabla msimu uliopita tuliona Yanga kuna baadhi ya mechi ambazo unasema Yanga anaenda kupasuka, lakini Yanga wanaenda kufanya vizuri, wanajitahidi, sio? Umeelewa? Kwa hiyo akili kubwa ambayo Simba wameitengeneza psychological kwa wachezaji inawezekana ikaenda kubadilisha mazingira ambayo yako sasa hivi. Of course tunazungumzia, tunaiheshimu Esperance de Tunis ni moja kati ya timu kubwa Ambayo imesha kubeba ubingwa ligi ya mabingwa, CAF Confederation Cup, vyote hivyo. Kwa ni timu ambayo ni kubwa. Sitashangaa Simba ikifungwa, ila ninaamini Simba inaweza kafanya surprise ambayo watu walikuwa hawaiamini, kwa sababu mazingira ambayo tunazungumza humu ndani ni Simba ambayo imeflop sasa hivi, imekaribia wachezaji kama saba hivi waenda kukatwa panga, umeelewa? Wanaingia watu wachezaji wapya, lakini hao wachezaji wapya pia wakipata taarifa kwamba tuko ndani ya timu ya Simba, ukiangalia historia Simba imekuwa katika level gani ya kimashindano CAF, ni timu ya nne kwa ubora, si unaelewa, ya tano. Ukiangalia Simba mchezaji ameingia anaanza kuwa na deni ambalo inawezekana ikaongeza morali ya kupushi jinsi ya kuweza kupata matokeo na yeye mwenyewe kuonyesha ukubwa. Kwa hiyo naamini kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba dhidi ya Esperance de Tunis, Yanga akicheza na Ahal National Ahal, ninaona kuna kitu ambacho Simba wanaweza kukionyesha licha ya kwamba kuna wachezaji wengine wageni huenda wakapewa nafasi ya kucheza, lakini wanapokuwa wamebeba nembo ya Simba kuna hali fulani na kubadilika tu mwenyewe. Yani kuna ni sawa na mtu wa kawaida. Kuna siku ukivaa jinsi unaweza ukafanya kitu cha ajabu ajabu, lakini siku ukivaa suti, yani kuna sehemu unafikiria hata kupanda daladala, unajua, "Ah, hivi napanda daladala na suti yangu hii." Sasa ndo wachezaji unasema hivi nafanya vitu vya hovu nikiwa na Simba. Yanga ninaona wakicheza na Ahali, naona Yanga kwenda kufanya vizuri zaidi, lakini uzuri ambao wataenda kutumia Ahali ni uzoefu ambao wako nao. Kumbuka Ahali ni timu ambayo ina makombe zaidi ya 10 haya, umeelewa? Ina uzoefu. Ahali kwenye ligi ni ya tatu, umeelewa? Kalamika ambao ni timu ambayo hakuna mtu anayekuwa anaijua, umeelewa?
Of course.
Ni timu ambayo ndio inaongoza, inakuja Pyramid ndio inakuja pale chini, ndio inakuja Ahal, baadaye Al Masry ndio iko chini, ni ya nne. Ahali kwenye nafasi ya tatu sio kawaida iliyozoeleka. Huwezi kutofautiana na Simba jinsi ambavyo tunasema Simba iko sawa kwa sasa hivi. Ahali nao hawako sawa, huenda kuna mapungufu ambayo Yanga wanaweza kayatumia kuwaadhibu Ahali, National Ahali. Kwa sababu gani? Yanga sasa hivi psychology wako vizuri, wachezaji wengi wamecheza michezo ya kimataifa, kina goli kipo, ukimwangalia Djigui Diarra, ukienda kumwangalia Jobu Baka, Mwamnyeto, wengi sana hata kichwani wamecheza mashindano haya. Sasa hivi sio hofu tena kuogopa Ahali. Ile kamu ya Yanga inaweza kusababisha kitu kibaya sana kwa Ahali. Mimi binafsi najua Ahali wanawaogopa sana Yanga kuliko Yanga kuiogopa Ahali kutokana na Ahali mazingira waliokuwa nao sasa hivi.
Ahali?
Ahali wanaoiogopa sana Yanga kuliko Yanga kuiogopa sana Ahali sasa hivi kutokana na situation ambayo Yanga amepitia katika mazingira ya ubora wao misimu mitatu minne iliyopita. Ahali watakuwa wanajiuliza hawa ndio Yanga ambao wakati Yanga sio bora tulikuwa tunatoa nao sare, tulikuwa tunafunga kagoli kamoja. Sasa hivi ni Yanga ambao ni tishio Afrika, tutakutana nao kwenye mazingira hayo, tutakutana nao watatufanya nini? Kwa ndio maana nasema Yanga sasa hivi ni timu ambayo inaitisha Ahali kuliko Yanga kutishwa na Ahali kwa sasa. Ishike maneno yangu haya. Yanga 2016, 2020 na ngapi, yani Yanga amefungwa goli moja moja na Ahali, na kuna kipindi 2016 walitoka kwa matuta. Ahali Yanga walifungwa hapa na kule Yanga kaenda kufunga goli moja wakiwa ugenini, umeelewa? Ile hali tu wakizikumbuka matukio ya Yanga, kuna kipindi Yanga sha kupata pointi moja juu yao, kuna kipindi sha kuwapeleka kwenye matuta, yani wakaanza kuwafikiria yale matukio, afu wakiangalia Yanga mtiririko sasa hivi ambao ni bora, kuna hali ambayo lazima itawatisha, na kitisho hicho cha Yanga kuwatisha Ahali ndicho ambacho kitasababisha Ahali wakapoteza dhidi ya Yanga, kwa sababu endapo Yanga wakitumia nafasi zao mapema, mfano wakifunga goli mapema, wakifunga Ahali goli mapema, kitakachofuata unajua ni nini? Ahali wanaweza kapagawa, wakajua he, hao jamaa sasa hii tunaenda kupotea, waenda kujichanganya zaidi ile pressure, wakajikuta na kula hata tatu. Unaweza ukashangaa maneno yangu haya ukaya kuyarudia mara baada ya mchezo kumalizika kwamba hii bwana ulisema kama Yanga anaweza akashinda. Yanga sasa hivi wako katika atmosphere ambayo inafanya wasiwe na hofu juu ya Ahali. Wachezaji wametoka AFCON, kina Baka hawa wamekutana na kina Osimhen, sawa, kina Diaz wamekutana kule. Yaani unamwogopaje mchezaji ambaye anacheza Ahali? Mchezaji ambaye unaonekana kama mchezaji wa kawaida Afrika. Kwa hiyo mimi binafsi ninawapa Yanga nafasi ya kufanya vizuri kwenye mchezo, lakini bila kuwaacha kutokuwapa heshima Ahali Yanga inawezekana wakakutana na Dhahama, wakichukulia kwamba wako nafasi ya tatu, tucheze vile itakavyocheza, lakini wakienda kwa discipline wakadhibiti, wakienda kwa matukio moja moja ya kwenda kushambulia, yani unajua unawezekana ukaweka sana kwenye eneo la ulinzi, nguvu kwenye ulinzi, lakini bado unatengeza mazingira ya kutumia nafasi chache ambazo wazipata kwenye nafasi ya ushambuliaji, ndizo ambazo zitaenda kuadhibu nani? Ahali. Maanake Yanga wataheshimu, lakini baadaye wataanza kupeleka shambulizi moja baada ya nyingine. Mwisho wa siku unajikuta Yanga huku wanakuja kidedea, Ahali kafa Cairo.
Sawa, tunatumai next time tutakuja kuyamalizia mengi. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu Lugano.
Asante sana.